Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, Champion Boy Fiston Kalala Mayele anaonesha ni kwa namna gani maneno yake yazingatiwe. Of course miongoni mwa mastrika ambao bado wanaipenda Young Africans ni Fiston Kalala Mayele. For sure Mayele anaonesha Young Africans anaipenda sana na anaielewa vibaya sana, na anaonesha kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo anazikubali. Sasa alishawahi kuzungumza akasema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ni powerful na wana kiwango bora basi ni huyu Depu. Akasema kwamba kwa muda mrefu Young Africans inaonekana ilikuwa ikitaabika kumpata mshambuliaji au kumpata striker ambaye angekuja kuziba pengo la Mayele. Sasa moja kwa moja hii imethibitisha kwamba Young Africans tayari wamempata striker ambaye wanapaswa wasiichezee nafasi ambayo wapo nayo. Depu ni miongoni mwa mastriker. Tazama, tangu anaingia katika kikosi cha soka cha Young Africans amekuwa ni miongoni mwa watu hatari zaidi, mtu ambaye anafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, performance yake imesimama, lakini pia yupo directive na anajua nini ambacho anakifanya. Hili ni swala ambalo linamfanya yeye akifanya kwa sababu tayari yani kile ambacho anakitengeneza ni product ambayo Young Africans walikuwa wao wanaitaka. Kumbuke kwamba Fiston Kalala Mayele aliondoka Young Africans 2024 2025 kwenda Piramidi. Young Africans wamehaswa hapo katikati kumpata striker vibaya mno. Yani kiufupi ni kwamba Young Africans walikuwa wakilala wakiota wanatafuta striker ambayo atawasaidia katika kazi, lakini sasa mpaka hivi sasa unashuhudia mambo yamekuwa tofauti kabisa. Yani kazi imekuwa nzuri kweli kweli. Depu anaonesha ni kwa namna gani ni striker wa kuigwa. Katika mechi sita za ligi, kwanza ameingia kambani mara tano, assist moja. Mechi ya kwanza CRDB ameingia kambani dakika 23, na ni leti ile ile ya Fiston Kalala Mayele ambayo alikuwa anaitumia katika kupachika mabao. Sasa hii inawapa mashaka watu kwamba kuna siku kuna watu watapigwa kama ngoma, na ikitokea kwamba watu wamepigwa kama ngoma, I'm very sure kwamba kuna watu wataogopa na watakimbia, kwa sababu hii sio kawaida. Yani hichi kipigo ambacho Young Africans wanakitoa ndani na nje si cha kawaida, na hii inatoa taswira kwamba ipo siku kuna watu watakuja kuheshimu juhudi na jitihada ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya Young Africans, kwa maana Young Africans wako busy sana na kazi na wapo serious sana, na kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba Young Africans hawacheki na mtu yoyote. Yani Young Africans wapo tuseme wapo aggressive kwa kila ambacho wanakifanya. Sasa mabibi na mabwana, fanyeni mkague timu zenu vizuri, mtoe ushuhuda vizuri, kazi inakuja. Ni Young Africans na Depu mwenyewe ndiye ambaye amekuja kuonyesha kwa namna gani kwamba bado Young Africans ni ile ile, inatakiwa kuipa heshima, heshima iendelee kuonekana, kazi iendelee kuonekana. Kipigo ambacho amekitoa hapa ni fundisho hata kwa wale wanaoongea. Of course Simba Sports Club wanaonekana kwamba waliridhishwa na sare, lakini Young Africans wapo kimkakati zaidi, na katika moja ya media zinaandika kwamba Polisi Tanzania wanataka kubadilisha kipa hapa. Kuna muda mpira ulipigwa dakika nyingi sana. Tatizo sio kipa jamani, tatizo ni Yanga, labda mbadilishe timu ya kucheza naye. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kuna kazi ambayo ilikuwa ikiendelea. Of course Young Africans wameonyesha ni kwa nini ni timu hatari hapa nchini Tanzania, na wataendelea kuisoma namba na namba itasomeka kama ambavyo.